Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri ya awali. Lakini kwa niaba ya maelezo yanayotoka katika Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, Mheshimiwa Spika, serikali inatambua mahitaji ya watumishi katika sekta mbalimbali nchini. Lakini naomba niliarifu bunge lako tukufu kwamba Mheshimiwa Rais wa serikali ya awamu ya sita toka alipoingia madarakani aligundua mahitaji ya ajira mpya kwa ajili ya sekta mbalimbali, na hivyo mara moja alifanya maamuzi ya kuanza kutoa ajira mpya, na mpaka sasa kwa takwimu za mpaka mwezi Januari mwaka 2022 tayari tumekwisha kuajiri watumishi wapya 11,901 ambao wameshaingia katika sekta mbalimbali mtambuka. Lakini Mheshimiwa Spika, tunajua kwamba ajira hizo 11,901 ni kati ya ajira 40,000 ambazo zilikuwa zimeahidiwa na Mheshimiwa Rais. Naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge tunaendelea kufanya mazungumzo, kuangalia ikama, kuangalia jinsi fedha za ajira ambazo zimeweza kutengwa kwenye Wizara ya Fedha, na kama tutakuwa kwenye position nzuri kabla ya kumaliza mwaka huu wa fedha, tunataka kuhakikisha kwamba tunaongeza ajira nyingine mpya ili kukidhi mahitaji ya watumishi katika sekta mbalimbali nchini.
Asante sana Mheshimiwa Zaituni Swai, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Naomba kuuliza swali dogo la nyongeza kama ifuatavyo. Sababu kubwa ya matokeo mabaya kwa wanafunzi wetu hususan kwa masomo ya hisabati na sayansi yanachangiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na uhaba wa walimu wa kada hizo. Mheshimiwa Spika, je, serikali ina mpango gani wa kuajiri na kuongeza ajira hususan kwa walimu wale wanaofundisha masomo ya sayansi na hisabati? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Spika, tunaendelea kupitia ikama ya mahitaji ya walimu na hasa kwenye sekta ya sayansi ili kukidhi mahitaji katika shule zetu. Tumeshafanya mazungumzo na Ofisi ya Rais TAMISEMI ili waweze kutuletea mahitaji, na mahitaji yao tukishayapata tutapitia tena mahitaji hayo tukilinganisha na bajeti tulionayo, lakini na umuhimu wa walimu hao wa sayansi. Ninaomba kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba jambo hilo tutalipa kipaumbele, ukizingatia kwamba kwenye kampeni ya Mheshimiwa Rais ya Uviko tumejenga madarasa mengi, tumejenga vituo vya afya, tumejenga zahanati. Kwa hiyo mahitaji haya yote ni muhimu, na ninaomba niwahakikishie ni dhamira ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kuondoa tatizo la watumishi katika kuhudumia Watanzania na umma mzima wa wananchi wa Tanzania.